Nikuelekeze kwamba ujitambue kama bado unataka kuchelewa au umeshakwisha kuchelewa. Lakini pamoja na yote, hata kama umechelewa, bado neema ya Bwana ipo. Haleluya. Yeye anaweza kufanya mlango popote pale. Bwana asifiwe sana. Andika, umeandika vizuri. Hatima yako imebebwa na muda. Wanasema wazungu time. Zaburi 90:12 na Zaburi 39:4. Kwa hiyo kila siku katika maisha inahesabika. Haleluya. Kwa hiyo kila siku kwenye maisha yetu inahesabika. Leo tunahesabu katika huduma tuna miaka karibia 4 na point. Ndio wakati tuna miaka 4. Wanaanza huduma muda si mrefu, mwaka mmoja wa pili korona ikaingia. Hakuna kwenda makanisani. Kama mnaingia mvae barakoa. Tena hakuna kugusana. Nikasema Mungu niite nifanye kazi huduma mwaka mmoja tu. Maana yake nini? Nikaanza kuwaza. Ndio kaza kwamba kila kitu kina wakati. Leo tena hatuna korona. Imekuwa kama ugonjwa tu wa kawaida. Sasa hujui shetani anaandaa ajenda gani. Kwa lazima tuwe na maisha ya kuyahesabu maisha yetu kwamba kila mtu leo anajichunguza yuko eneo gani. Haleluya. Kila mtu anafanya nini? Atajichunguza yuko gani, eneo gani. Hamna msomaji?
Nasoma Zaburi 90:12.
Ehe.
Neno la Mungu linasema,
Inasemaje?
basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa
Sikiliza. Anayeomba ajulishwe nani? Daudi. Ajulishwe na nani? Na Mungu. Nataka watu wanaosema wanazungumza. Ajulishwe na nani? Kuhesabu siku. Mbona hamsemi tena? Kuhesabu siku. Tupate nini? Tusome wote kwa pamoja. Tusome wote tusome kwa pamoja. Soma kwa pamoja wote. Twende. Zaburi 90, hamna mtu hajafika. Twende. Basi utujulishe. Mbona hamsemi? Sema basi utujulishe kuzihesabu siku zetu,
Kuzihesabu siku zetu,
tujipatie moyo wa hekima.
tujipatie moyo wa hekima.
Maana unaposema ujipatie moyo wa hekima, moyo wa hekima ni kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi. Tulitaka kudelay hata wakati wa ujenzi, mnakumbuka? Mpaka gari likaja kuleta ishara ikatupa tofali pale. Kwa nini niondoke tofali kwenye eneo letu tu? Ni Mungu anaweza akaangalia hata kwa ishara, hana ka staili moja. Bwana tusaidie sana. Mama akapata mzigo akaanzisha kila siku, kila wiki tofali tano ngapi ngapi. Akapigwa mashambulizi mpaka akakata tamaa. Ngambia usikate tamaa. Kwa lazima ujue kuhesabu ili ujipatie moyo wa hekima. Wewe ni binti, unakaa kwa wazazi wako. Kwa lazima ujue uko wakati utakaa peke yako. Kwa lazima leo nitagusa kila eneo. Leo sitaacha mtu. Sema leo mchungaji hataacha mtu. Mbona msemi leo hataacha? Siachi mtu mpaka na watoto napita kote. Bwana asifiwe sana. Zaburi 90, no, Zaburi 39:4. Rudi nyuma kidogo.
Zaburi 39:4.
Na kila mmoja asome.
Neno la Mungu linasema, Bwana
Tunafuata nyuma yake, twende. Bwana
unijulishe mwisho wangu
unijulishe mwisho wangu.
na kiasi cha siku.
Maana msemi nisikilizeni, anaposoma tunarudia, anza upya. Haya, twende.
Bwana unijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani?
Umesikia maombi ya Daudi haya? Ni kiasi.
Nijue gani?
Wewe ulishaikuomba maombi ya namna hii. Endelea.
Nijue jinsi nilivyo dhaifu.
Ajue jinsi alivyo Kwa nini aliomba hivi?
Dhaifu.
Maana kama ni siku ni 100, ni dhaifu. Maana majitu kule aliishi miaka 300, 900, 1000, ni mtu ni moja. Yaani miaka 300 ndio kama kapita. Sogea kapita. Yaani huyu miaka 300 hata kuanza kuoa hajawaza kipindi cha zamani. Sawa? Anaanza kuanza kuoa huyu 300. Nenda sasa. Sasa anasema nijue nilivyo dhaifu. Kwa maana ukishajua uko dhaifu, utaanza kujipendekeza ili Mungu akupe neema ya kwenda mbele zaidi. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujue. Mfano unapoweka koja, nimeandika hapo sawa. Ina muda wa kufanya nini? Kuisha. Na katika maisha ya mwanadamu kuna vipindi vitano vya maisha. Andika, kuna vipindi vingapi? Halo Jackson. Na vipindi vingapi vya maisha? Tuko pamoja? Vitano. Sasa sikiliza vizuri. Usifikiri uko pale kwa dada yako, kwa shemeji zako, ni kwa muda tu. Sema ni kwa muda tu. Pale Pita unajifunza vitu, usikae kama unasema lugha gani? Sio nzuri sana. Nyonga embe, nini unasema nini? Nyonga embe, nini wanasema Kiswahili gani? Nyonga embe, ni wanasema nini? Nani Mswahili hapa anaweza katu nyonga embe ni nini? Msamiati nyonga embe ni nini? Nani anajua? Hamna anajua? Nikamsamiati kagumu nyonga embe. Maisha pamoja na wazazi kuanzia mwaka mmoja hadi 15. Hiki ni kipindi cha utoto. Luka 2:42 hadi 46. Tunamuona Yesu akiwa na wazazi wake, akiwa wanatoka wanaelekea nyumbani kwao. Ghafla wametembea muda mrefu, jamaa akasababu ni mtoto akaingia hekaluni. Wanakuja kushtuka hawana konaye kwa sababu ni kipindi cha utoto. Haleluya. Twende msomaji wangu. Mtanielewa tu leo. Pole pole.
Nitasoma Luka 2:42 mpaka 46.
40 na
Neno la Mungu linasema, na alipopata umri wa miaka 12 walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
12.
Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wakirudi kwao,
Wakati wanarudi kwao, sikiza vizuri, yule mtoto Yesu tunayemwamini mpaka leo, mtoto alizaliwa na mwanamke.
yule mtoto Yesu
Mtoto Yesu akafanyaje, msomaji wangu?
alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari,
Akabaki nyuma huko Yerusalemu. Walikuwa hawana habari. Endelea.
nao wakadhani ya kuwa yumo katikati msafara. Wakaenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao.
Hivi mtu mzima unaweza ukamtafuta? Mtu mzima unaweza ukamtafuta? Sema hapana, si ndio?
Amen.
Endelea sasa.
Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta.
Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu.
Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni
Sawa. Kwa hiyo Yesu alipotea siku ngapi? Siku tatu Yesu haonekani, kapotea. Endelea.
ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
Yesu alipotelea wapi?
Amen.
Yesu alipotelea wapi? Alipotelea wapi? Wewe unapoteleaga wapi? Kwenye masaruni, kwenye kazi zako, kanisani au umepotea. Lakini bado ni mtoto. Hapa hajawa mtu. Lakini tunaona anapopotelea sehemu salama. Mbona hii tofauti? Kapotelea sehemu salama ya kujifunza mambo yanayompasa. Haleluya, haleluya. Sasa hebu endelea, umemfika 46.
Amen.
Point namba 2. Kuanzia miaka 15 hadi 25. Na pale Yesu alianzia 12, mimi nikarudi mwanzo kabisa huko. Endelea. Na hapa twende sasa namba 2 ni miaka 15 hadi 25. Hiki ni kipindi cha kujitambua. Na unaamua nini cha kufanya. Ni kipindi cha nini? Mbona unaweza ukaweza nikakataa. Twende. Twende msomaji wangu. Namba 2, point namba 2. Hesabu 1, 2 hadi 3. Hiki ni kipindi cha kujitambua, unaamua.
Hesabu 1:2-3, neno la Mungu linasema, fanyeni hesabu ya mkutano wote wa wana wa Israeli
Wanapewa maelekezo wafanye mahesabu ya mkutano wote kwa ajili ya nini? Endelea. Kwa kuandama
kwa kuandama jamaa zao na nyumba za baba zao,
jamaa zao, maana kabila zenu, nyumba za baba zenu. Endelea.
kama hesabu ya majina ilivyo, kila mtu mume kichwa kwa kichwa, tangu mwenye miaka 20,
Ameweka kiwango 20 hadi
tangu miaka 20 umri wake na zaidi,
na zaidi, maana kuendelea, endelea.
wote wawezao kutoka kuenenda vitani.
Wawezao kwenda vitani. Vitani huwezi kupeleka mtoto. Haleluya.
Amen.
Ni mtu aliyejua cha kufanya. Halo, kama wewe ni Mkristo na umeokoka, umeitwa huko jeshini, eti umeteuliwa kwenda kupambana vita, unasema nakupiga kwa jina la Yesu, unakuwa mshamba na unakufa kijinga. Kwa sababu pale kuna viapo. Huu ni ukomavu sasa wa akili. Haleluya, haleluya. Unasema mchungaji, wataenda mbinguni, wataenda, waliapa kulinda nini?
Amen.
Na mbinguni unafanya nini? Wengine hata hawajanielewa ninachosema.
Amen.
Kwa sababu umeapa nini bwana? Viapo umeapishwa, nitahakikisha nitatetea katiba, nitalinda kile. Maana yake unatetea kile ulichokisema, na ukifanya vizuri na ukiwa maadui na mbinguni unafanya nini? Imekuwa ngumu kwa wengine. Kwa sababu hiyo lazima hao wenye Pointi inasemaje? Anayejitambua na anaamua nini cha Tutapeleka vitani watu ambao hawajitambua, hawajielewi.
kufanya.
Haiwezekani. Haiwezekani. Kuanzia umri huu huruhusiwi kulala na wazazi hata kama mmepanga chumba kimoja. Wewe ni mtu mzima. Hata utalala sebuleni, I say my friend. Utalala wa kwanza kulala, wa kwanza kuchelewa, wa mwisho kulala, wa kwanza kuamka. Ukichelewa tunaukanyaga. Tuko mjini hapa. Haleluya. Kwa sababu umri umekukataa. Mambo ya maisha hiyo sisi haituhusu, ila umri umefanya nini? Umekuacha. Anasema ndo amenielewa. Sasa wanashangaa. Na kufundisha uelewe sasa. Ndio maana vijana ukishakuwa na umemaliza shule au form 4 form 6, umeenda kuzunguka kule ukapata kahela, nunua mboga, leta donation, unaanza kujifunza maisha ya ukubwa. Eti kila siku ni why problem iko wapi? Ni shida kichwani, gorofani wapi hapo? Eti kila siku ni nyata kuja nataka samaki hamna. Ile imezaa nyunga embe au ni mtoto huyu? Binti umekuwa wakati umepata kakibarua kazi. Unakaa na mama na wazazi wana kazi. Siku nyingine pita, fanya shopping, nunua mboga mboga, nunua matunda, fika pale, wanajua nimepata kitu kwenye kitambua, kanajua nini cha kufanya leo ya. Sasa wewe kila kitu tu mama hujapika, wewe una akili wewe. Piga kofi moja huyu. Hana kasirika nikiona mtu habadiliki. Anajisikia hasira.
Amina.
Sasa mbona wewe ni Frida yuko single lakini madhara mnajiita. Lakini anapambana kama saluma, kana pambana wana pambana. Na Bwana akufanikishe katika jina la Yesu. Usiogope maneno ya watu. Tuendelee. Pointi namba ngapi? Anasema 5. Hawa sasa ndio kazi. Yeye ameshafika 5, anaruka vingine. Hatari sana hii. Namba 3, kuanzia 30 hadi 45. Hapa na mimi mchungaji nimo. Haya, wa 30 mpaka 45, mimi niko kwenye 45. Nikaangalia na somo, nyosha mikono namna hii. Kwenye 30 mpaka 45, mimi nimo humo.
Na mimi nimo.
Bwana asifiwe sana. Nikaanza kupiga hesabu. Kwenye ile pointi ya 5 70 hadi 100. Nimebakiza 25, katibu 25. Nagonga 70. Yesu, nitakula nini? Nimejiandaaje sasa? Maana kama hujiandai, wewe unaishi kama unakufa leo, wewe ndio kwa biashara. Kama wewe utakuwa ni msusi, mshajua mpaka miaka 30 hujajua kweli. Mpaka 45 kama mimi sasa hivi nishajua huduma yangu ni nini? Mbona msemi sasa ni nini? Sasa najenga maono kwa nini? Wenye tunawekeza nguvu hapo, na wakati mwingine ni nataka na kujihami kibinadamu, niende nikakukua hata masomo angalau ni angalau zaidi ya kushinda, kwa sababu tumejua maono yetu, tunatafuta nini, na tunajua aliyetuahidi ni mwaminifu, hata tuacha hadi ukamilifu wa ahadi, amesema.
Amina.
Sasa lazima nikishajua hapo sibanduki, sema sibanduki. Kama ni kwenye kusuka suka na kilioni twende wapi, wewe suka tu.
Amina.
Halo, wengine wanasema naruhusu. Suka tu, hata ni jongo wasuke. Sio wanataka wenyewe. Wale roho wa Mungu kimsuka jongo baada ya dakika 20 nifumue, kumekataa huko ndani, huyo ameokoka. Sio ni kazi yao.
Amina, amina.
Ni kazi yao. Ni kazi yao. Ziko saloni wanaita baba shop. Mnazijua nyinyi?
Ndio.
Huko hazipo, huko kijijini huku.
Amina.
Ziko kule kwetu town. Huko hamna, ziko za 500 500 na buku huku tu. Wewe ukinyoa 5,000 10,000 unataka na kuzimia. Tumekwambia toa tu sadaka 1,000 hapo umetoa jasho. Ukitoa kutoa yaani 10,000 unaambiwa yaani sasa nisiende huko nirudi. Ngoja ndio somo langu nitapotelea huko. Haleluya. Anasema kujenga maono yako, huduma yako. Anza kutunza fedha kwa ajili ya maono. Unataka kuwa mfanyabiashara. Tunaanza kutunza hata 200 200. Mwaka mzima ameweka 200 mara mabadishi ngapi? 200 times 26. Shilingi ngapi? Times 12. Lakini hata niko vizuri unashama sana. Piga hapo. Piga hapo uone. Shilingi ngapi katibu? Mbona mnipigie sana? Umejinadi mwenyewe kwa mdomo wako eti ni ukoo wetu. Hamna aliye baskeli. Acha ushamba huo. Changamkia maono yako kwa jina la Yesu. Jielewe. Usiwe mama tusogee tukae mama wa nyumbani. Hakuna mama wa nyumbani saa hizi, nyakati za mwisho. Ni kupambana, pambania maisha yako mama.
Ndio.
Siku hizo mama nilipita, nimeshuka hapo katibu ile, niko kwa zoezi la somo langu la kukomboa wakati. Saa 12 nimefika pale Bukonga, nikashuka pale Usagara pale Mzani. Ile gari imejaa wamama wote, wana makabeji, wana nini, wamejaa kwenye ile gari. Wamama tu. Nikasema mama sasa hivi wanapambana. Wanaume wanakoroma tu. Mungu atusaidie. Umepata ngapi? Mbona hamjanipa jibu?
72.
62,400.
Kwa mwaka.
72.
Wote sasa nimwamini nani? Nami nipige mwenyewe.
200 mara 200.
200 mara 26. Wewe bwana na wewe unataka kutuuza.
200 mara 26 mara 12.
Mwaka mzima.
62,400.
62,400.
62,400.
Mara miaka 5.
312,000.
Hujapata mtaji wa kwenda kuuza maembe pale nje. Sasa unafanyaje? Wanaguna, wanataka shortcut, hawataki kuvumilia. Unafikiri utakuwa rahisi rahisi? Nani atakupa hela yako? Kwa zenyewe sasa hivi hazipo. Unajua umeokota mbele. Hawaangushi watu sasa hivi, wanaficha vijana wadogo hawana majukumu, wanaficha kwenye kajinsi, wanaficha hapa. Akianza kutoa nauli kwenye haisi mpaka atucheleweshe tunao wahi tawi. Anachokonoa kijana hana majukumu huyo, anaficha hapa. Kwa jina la Yesu upone. Anaficha kijana hapa, anachokonoa, hataki idondoke. Mimi sichekeshi, naambia ukweli.
Amina.
Kaji sasa anachelewesha mimi na yaani mpaka nataka nimlipie nauli, anachelewesha katibu. Yaani mtu ana muda sasa hivi sio kuchezea. Mama umeamka asubuhi, tafuta nyanya uza. Kwani pesa, lakini sasa sikuoni kwenye daftari lako. Mimi mchungaji anayesemaga ukweli, sitaki kuja kudai, maana siku ya mwisho nitatoa hesabu. Mimi peke yangu nitasimama peke yangu. Hukuambia. Mimi nafahamu sasa, nitaulizwa sikuambia. Hapo niko yeye, mimi na Mungu peke yangu. Na kwa Mungu hakuna kusema nilisahau. Ni mkongoto moja kwa moja. Na mimi sitaki, nakueleza tu. Mnajichelewesha wenyewe. Na wote walioanza kuwa waaminifu fungu la 10, walipoanza kustawi wakajihurumia, wakarudi tena nyuma. Mimi nimesema sipunguzi.
Amina.
Sipunguzi spidi. Mtoe, msitoe, nimeona Mungu akinifungulia milango ya ajabu.
Amina.
Na ndio maana saa nyingine mimi nasemaga tu, hata sasa hivi sasa binafsi, mwingine usianze kunifuata pale kwa nipe hela. Sina, nimeenda kwa imani tu nipe Mungu.
Amina.
Ni imani. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa anza kuwekeza kwenye maono. Nimetolea ule mfano mdogo, ni kwa sababu gani tunachukuliaga tu mambo rahisi rahisi. Wekeza tu kama 200 tu. Unafikiri miaka sasa hivi tunaenda uchaguzi, mama Samia tunaangalia kumchagua mara nyingine. Unafikiri kwa miaka 5 faster tu imeshaisha kama una uzima. Faster imeshaisha. Kazi na hela yako. Sasa kama huna nidhamu ya kutunza hela, tafuta mtu unayemwamini akuwekee. Au fungua akaunti, ikiwezekana tupa laini kabisa. Chana kokota tupa kabisa laini. Ni ponde ponde. Imekuwa ngumu kidogo nielewa. Umenielewa maana yake inamaanisha nini? Nani amenielewa nijibu hapo?
Amina. Maana unaiponda hapo utailipa.
Unaenda kurenew. Sasa ndio akili, kwa sababu una uvumilivu mama. Una uvumilivu dada.